Kesi kuhusu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua na mabunge ya taifa na seneti inasikizwa mbele ya majaji watatu Eric Ogolla, Anthony Mrima na Freda Mugambi. Majaji hao wanatoa uamuzi kuhusu agizo la kumzuia Profesa Kithure Kindiki kuapishwa kuwa naibu rais. Majaji Chacha Mwita wa mahakama ya Milimani na Richard Mwongo wa mahakama ya Kerugoya walisitisha shughuli hiyo Alhamisi iliyopita. Juhudi za mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kutaka mahakama kubatilisha amri hiyo ziliambulia patupu. Kikao kimeahirishwa hadi saa 8 mchana wa leo ambapo uamuzi utatolewa iwapo naibu jaji ana uwezo wa kikatiba wa kubuni jopo la majaji watatu. Ambaye yuko nje ya mahakama ya Milimani. Seth, tunajua kwamba kesi imeahirishwa. Tupe kwa muktasari yaliyojiri wakati wa kikao cha asubuhi.
Na kikao cha asubuhi, mawakili wa Gachagua, Rigathi Gachagua, naibu rais ambaye ameondolewa na bunge la seneti katika wadhifa wake wa kuwa naibu wa rais, mawakili hao walitaka mahakama kusitisha shughuli ya leo, wakisema kwamba ni shughuli ambayo ni kinyume cha sheria na kwamba wanataka mahakama kuu kueleza iwapo ina fursa ama ina mamlaka ya kisheria ya kuruhusu naibu jaji mkuu ambaye ni Philomena Mwilu kuzundua ama tu kupeana mwelekeo kwa jopo maalum la majaji watatu wa kusikiza kesi ambazo zimewasilishwa mbele ya mahakama kuu. Na hivi sasa tu labda ni mwite mwenzangu Zuya Walter, ni maswala ambayo yameweza kusitisha shughuli ambayo ilifaa kuwa kusikizwa kwa kesi ama kusikizwa kwa ombi kutoka kwa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor ambaye alitaka mahakama hii leo kusitisha ama kutupilia mbali ombi la kutaka kusitishwa kwa uamuzi wa bunge la seneti la kumwondoa Gachagua mamlakani na vile vile kusimamisha kuapishwa kwa Kithure Kindiki kuwa naibu rais mpya wa taifa. Lakini tueleze tu ni hadi saa 8 ambapo mahakama itarejesha shughuli yake, lakini kulikuwa na malalamishi kutoka kwa pande zote. Hebu tueleze tu kwa kina yale yaliyojiri.
Naam, kwanza kabisa kulikuwa na ombi ambalo tumeweza kulijua leo asubuhi ambalo limeweza kuwasilishwa na Rais William Ruto akisema kwamba kuna kesi moja ameweza kutajwa kama ambaye ameweza kutajwa kama mshtakiwa katika ile kesi ama respondent. Kwa hivyo katika ile kesi ama katika ile ombi yeye mwenyewe ameomba atolewe jina lake akisema kwamba msinihusishe hapa, manake kisheria ama sheria inasema kwamba rais hawezi kuweza kuwekwa kama respondent katika kesi yoyote. Kwa hivyo ni ombi ambalo bado halijasikizwa. Na pia kulikuwa na ombi la pili ambalo limeweza kuzungumziwa sana ama kwa kina, ombi la kujua kwa nini naibu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu aliweza kuteua jopo hili la majaji watatu kusikiliza kesi hizi. Kumbuka kwamba ni leo pia tumeweza kujua kesi ambazo zimeweza kufikishwa mbele ya jopo hili ni kesi tatu ambazo ni majaji hawa watatu wameweza kusema kwamba ikiwa kuna kesi zingine zinawasilishwa hawatasikiliza, lakini kwao ni kesi tatu ambazo watasikiliza. Vile vile kuna ombi ambalo limeweza kuwasilishwa na mkuu wa sheria Bi Dorcas akisema kwamba lile agizo ambalo limeweza kutolewa katika mahakama ya Kerugoya, itakumbukwa kwamba siku ya Jumamosi mahakama ya Kerugoya ilikataa kutoa agizo la kusimamisha ama kubatilisha kwa muda agizo la kusimamisha kuapishwa kwa Kindiki kama naibu rais. Kwa hivyo ni bado ni ombi ambalo halikuweza kusikilizwa mwendo huu wa asubuhi. Hivyo hivyo ndiposa tukapata majaji hawa watatu wakisema kwamba nendeni muandike makaratasi yenu ama muweze kuwasilisha hili ombi rasmi, formal application, iweze kuwasilishwa mahakamani, kisha majaji hawa watatu wataweza kusikiliza ombi lile. Maanake wanasema kwamba jopo hili la majaji watatu hawawezi kuendelea kusikiliza kesi hii kama bado hao wanaambiwa kwamba hawana uwezo wa kusikiliza kesi hii. Kwa hivyo
Na kwamba vile vile naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hana uwezo kikatiba kuteua ama kubuni jopo la majaji watatu kusikiza kesi hii.
naam, uwezo kuteua. Naam. Kwa hivyo ni Ombi ambalo mwendo wa saa 8 jopo la majaji watatu wameweza kusema kwamba watakuja kisha walisikilize na kutoa uamuzi wao. Na vile vile tumesikia wakisema kwamba kesi hii ni kesi ambayo iko na uzito, kwa hivyo wamesema kwamba ni lazima waisikilize kwa haraka. Lakini Seth Olale, itakumbuka kwamba kuna zile applications zingine ama maombi mengine ambayo yameweza kuwasilishwa ambayo tumeyasikia hapa kotini. Hatujui ikiwa majaji hawa wataisikiliza leo ama wataweza kupatia tena siku nyingine, maanake itakumbuka kwamba leo ilikuwa siku ya mention, kutajwa tu kwa kesi na ili tupate utaratibu ya vile kesi itaendelea.
Na Zuya, umesema vyema, ni amri ambayo vilevile imetolewa na mmoja wa majaji hawa ambaye ni Anthony Mrima kusema kwamba kwa sasa wanaamua kesi tatu ambazo zimefika mbele ya mahakama hiyo, na kwamba haimaanishi kwamba kesi zingine, kwa sababu tunaarifiwa kwamba kuna zaidi ya kesi 30 kuhusu kuondolewa kwa naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua mamlakani, na mahakama imesema hivyo.
Naam.
Na vile vile Jaji Freda Mugambi ameweza kusema kwamba haimaanishi kwamba kesi zingine hazitasikizwa. Kwa mujibu wao, wanafuata utaratibu wa taarifa kutoka kwa Jaji Mkuu Martha Koome ambaye ameweza tu kusambaza kesi hizi hadi katika mahakama hii. Na Zuya, umesema kwamba kesi hii ina uzito, ndiposa tumeweza kumwona leo naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa na seneti amefika hapa. Vile vile viongozi wengine Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, tumeweza kuona mawakili wa nyadhifa ya juu zaidi. Umesema kwamba senior counsel kwa lugha ya Kimombo, basi Wakenya watarajie nini?
Senior counsel. Bila shaka itakuwa mvutano, kila mtu akitaka kesi yake ishinde. Upande wa Rigathi Gachagua wakisema kwamba hatukusikilizwa, ile fair hearing administration hakupewa. Itakumbuka kwamba wakati wa kujitetea katika bunge la seneti tuliweza kuarifiwa kwamba alikuwa mgonjwa, hivyo basi yeye mwenyewe hakufika pale mbele na kujitetea. Na bila shaka kuna upande wa National Assembly ama bunge la kitaifa wakisema kwamba hapana, haya maombi ambayo yanaweza kuwasilishwa hapa mahakamani na Rigathi Gachagua ni maombi ambayo yana kisia ama wanataka tu kesi hii ijivute ili zile orders ambazo aliweza kupewa ziendelee kumfavor ama aweze kuendelea kufaidika na zile orders. Kwa hivyo bila shaka pande zote zitakuwa zinapigania wakimteja wake aweze kushinda. Naam.
Naam, kumbuka hata kabla ya shughuli ya leo tayari kulikuwa na malalamishi kutoka kwa upande wa naibu rais ambao vile vile wakiwakilishwa na wakili Paul Muite kusema kwamba wamekuja kwa maandamano, kwamba we are coming here in protest.
Paul Muite.
Kwa maana yake wanasema kwamba kuna maswala ambayo tayari wameandikia Jaji Mkuu Martha Koome na vile vile naibu msajili wa mahakama kwamba shughuli ya leo haifai kufanyika kwa sababu wanaona kwamba huenda hakutakuwa na usawa katika maamuzi ya jopo hili la majaji watatu.
Na ni swala ambalo limejitokeza ndio, na ndiposa tukapata mawakili wa pande husika, wale ambao wameshtakiwa katika kesi hii, seneti pamoja na bunge la kitaifa, wakisema kwamba tayari kuna barua imeandikwa, hawafai kuja hapa mahakamani mbele ya jopo hili tatu na kuweza kusema kwamba tumekuja na malalamishi kadhaa. Malalamishi hayo wameambiwa ikiwa kuna barua basi endeleeni na barua na njia mwafaka, na njia mwafaka ni ile kufika mbele ya JSC. Manake tumepata kwamba walikuwa wanamtaja sana Philomena Mbete Mwilu, na tukapata pale Jaji Eric Ogolla akisema kwamba hapana, hamtataja watu ambao hawajashtakiwa katika hii kesi, na ikiwa mna tatizo na mtu yoyote basi msilifanye tatizo hili liwe la jumla, wasilisheni mashtaka yenu pale ambayo yanafaa, yanastahili.
Naam. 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 Naam, mtazamaji, basi ni shughuli ambayo tunatarajia kurejea mwendo wa saa 8 alasiri ambapo ama wakati jopo maalum la majaji watatu watakuwa wanaendeleza shughuli ya leo na kutoa kauli yao kuhusu ombi maalum kutoka kwa naibu ama kutoka kwa mawakili ambao wanawakilisha naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa na bunge la seneti kutaka Koti ama mahakama kuamua iwapo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anaruhusiwa kikatiba kubuni jopo ama jopo maalum la kuendeleza kesi hii.
Naam.
Basi Babu, hii ndiyo inayojiri hapa katika mahakama ya Milimani, na basi pamoja na mwenzangu Walter Zuya tutakuwa tunakupa tu.